Karim Mandonga mtukazi akiwa anaingia hapa viwanja vya Mchungwani kwa ajili ya kupima uzito dhidi ya Mula JR. Karim Mandonga huyo akiwa anatoa tambo za hapa na pale kwa ajili ya kupima uzito dhidi ya Mula JR. Mtukazi huyo amefika, Karim Mandonga ambaye atakipiga dhidi ya Mula JR amefika hapa, amesubiriwa kwa hamu, hatimaye ameshafika kwa ajili ya kupima uzito kwenye pambano la kesho usiku wa vitasa kunako dimba la Mao Tse Tung. Mipambano ambayo itaanza majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Karim Mandonga huyo anavua pale, anapunguza t-shirt na anapunguza raba, anapunguza na trouser kwa ajili ya kupima uzito.
Unaambia bwana, ngumi yako ya Kizimkazi uchumi wa bluu haitofanya kazi. Kwanza unamjibu nini kama sema kwamba ngumi yako haitofanya kazi?
Yeah. Haina maelezo mengi kwa sababu haina maelezo mengi kwa sababu maelezo sahihi huwa yanafahamika. Kwa sababu Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Na hii tukisema hivi Kizimkazi Blue, kama Kizimkazi haitofanya kazi, basi Mama Samia taifa la Tanzania atakuwa ameliacha, kwa sababu hii ni zawadi yake. Alafu pia rais vile vile wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiungana na rais wa bara na visiwani, maana tuko visiwani. Kwa hiyo wajue kabisa Hussein Mwinyi hii ni zawadi yake. Kwa hiyo nimeleta gift ya marais wawili. Kipigo kinamhusu tu bwa mdogo huyo.
Mpinzani anasema hivi, ngumi zao umaarufu wa kwako, kwa maana kwamba ngumi utawaachia watakupiga na umaarufu wako.
Yaani hiyo ni tiba mbadala ambayo katika ujasiriamali amejipa moyo mdogo wangu. Lakini na uhakika sijawahi kumwahidi bondia Tanzania. Ila huyo bondia anampiga raundi ya pili. Yaani huo uhakika hamna kupapasa.
Nini kinakupa uhakika?
Yaani uhakika mimi nimepata uhakika kwa jinsi nilivyokuja kikazi.
Ndio.
Nampiga raundi ya pili tu.
Wanasema hivi, ufanye mazoezi una kitambi. Je, kweli ahadi itatimia?
Akitoboa raundi ya kwanza ana upepo mkali. Raundi ya pili akimaliza mimi naacha ngumi.
Rudia mara pili wakusikia Tanzania.
Akimaliza raundi ya pili naacha ngumi.
Mandonga mtu kazi.
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kizimkazi Blue lazima ifanye kazi.
Ahadi yako inatunzwa Karim.
Nimekuambiaje? Kama unashindwa kuitunza wewe, mamangu anaisubiri huko.
Mandonga, wanasema kwamba umepoteza pumzi kwa sababu umeogelea kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar. Pumzi yote imeisha baharini.
Hawajui maji kama yanaongeza nguvu. Maji yanaita power. Utapanda mtumbwi, utapanda boti, haliwezi kupa nguvu kama maji ya kuogelea. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi, kaogelea kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar ili akihakikisha Kizimkazi Blue inafika ndani ya himaya yake, na imefika.
Kwa nini unasema mna urojo utamkalisha?
Yaani hao ulolojo, acha hii Kizimkazi Blue, mapigo yake nitampiga yule. Anapigwa mapigo ya mdeleko.
Ndio.
Mapigo yake anapigwa huku anabembelezwa.
Acha kelele baba. Mandonga, tulifanya mahojiano wakati pambano linatangazwa pale Chicago, Dar es Salaam, lakini pia ukawa unasema kwamba unataka upigane na bondia sahihi, huku unapajua ulingoni unaweza ukawa unapigana na Kibwengo, bondia yuko nyumbani, bondia mwenyewe yupo hapa.
Taarifa hizi nimeziwakilisha na yeye nishampa salamu mdogo wangu. Ni kama mdogo wangu wewe, kama jini lako liache nyumbani, njoo wewe mwenyewe tu mdogo wangu. Sikufanya kitu kibaya wala nini. Nitakupiga kisela tu. Yaani nitakupiga mapigo ya mdeleko na utarizika na Kizimkazi Blue.
Kwa hiyo hutaki kupigana na Kibwengo.
Yaani asija kaisi Bana Blue anakuja kunifanya kitu kibaya, akaja akaniletea majini. Asije na majini.
Watu wanasema hivi, baada ya kupigwa na Gorola, kwa maana kwamba watu washajua sehemu ya kumpiga Mandonga kichwani, ukitandika moja chali.
Ni nafasi zao hizo, kwa sababu kuna kichwa cha bata, kuna kichwa cha kuku. Hasa hiki kichwa cha dumizi.
Wewe sio kichwa cha bata kwanza leo.
Hiki kichwa cha dumizi.
Dudumizi bichwa, kichwa kikubwa.
Kawaida yake kinapotea kwenye majani kinayayuka. Ya.
Twende.
Kwa kuambia wana michezo wote, Zanzibar ni sehemu ambayo ina vipaji vingi sana. Kwa hiyo naomba tu ndugu zetu wa bara wavuke maji waje waekeze. Vijana tupo wengi, tuna vipaji vya hali ya juu. Tulikuwa tumefungiwa kabatini kitambo, sasa hivi tumeachiwa. Kwa hiyo tuna ugwadu Tuna ugwadu.
Na ugwadu.
Bwana amesema hivi Mandonga, ukitoboa raundi ya pili anaacha ngumi, tukamwachishe ngumi.
Na ndio maana nikasemaje, umaarufu ni wa kwake, ngumi ni za kwetu. Kwa hiyo lazima atajitamba maneno madogo madogo. Mimi antishi.
Ndio.
Mimi alafu nataka kumuonyesha, mimi simpigi raundi ya pili wala ya tatu. Mimi nataka nicheze naye boxing. Mimi nimuonyeshe boxing. Ikiwezekana raundi zote mimi namalizana naye, alafu namchezesha boxing na nipigi ngumi hata moja katika mwili wangu.
Na yeye kama anavyosema, ukimpiga akakupiga, akikupiga akakupiga vile vile, uko tayari kutumika kuwa kama daraja hata kama ukimpiga jina liende kwake?
Yaani kama nikimpiga nimempiga tu.
Kama akakupiga. Yaani
Sasa
Piga kama amekupiga.
akikupiga kakupiga, na ukimpiga kakupiga.
Sasa mimi namuongezea kumpiga juu ya kumpiga, namuongezea tena kumpiga juu yake.
Sasa utaua ndugu yangu.
Si ndo alichokichagua? Tumesaini mkataba, ndo alichokichagua.
Na hivi karibuni ametoka kupimwa kichwa chake kile kuangalia kama kiko vizuri afya yake kwa ajili ya kuweza kuendelea. Majibu akatoka kwamba yuko vizuri, ndio maana pambano lako hili limekaa. Wakati unasikia kwamba mpinzani ameenda kupimwa pale Muhimbili, picha gani ilikujia akilini?
Kwanza baada ya kupata taarifa kama niliumia hivi, kwa sababu nimeona imekuwaje tena, mbona ndoto inataka kufifia ghafla. Mimi namtamani sana yule babu. Namtamani, namtaka sana kwenye ringi. Kwa hiyo nashukuru madaktari wamefanya kazi yao vizuri. Mzee yupo salama, amekuja kisiwani, kila kitu kimeisha, tunakutana kesho.
Mula, wapenzi wa boxing wanauliza nini kinafanya ujiamini wewe mpaka pambano hili kwako naona kuwa rahisi?
Kinachofanya kujiamini kwanza ni mazoezi na ni kipaji nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu cha boxing. Kwa hiyo that's why najiamini.
Unakwenda kucheza?
Naenda kupigana na naenda kucheza boxing.
Kupigana. Okay.
Yes.
Unapigana na Mandonga ambaye amepigana fight nyingi hivi karibuni, lakini wewe hatujakushuhudia. Pengine tueleze maandalizi yako kwa ujumla, kwa sababu yeye tayari amepanda kwenye ringi mara kadhaa.
Kuna vitu viwili, kuna kupigana na mimi alafu kuna kunishuhudia. Kwa hiyo wewe haujanishuhudia, lakini mimi katika fight nimeshacheza. Sema tulikuwa tuna lockdown hapa nyumbani kama unavyojua. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya boxing, tunacheza, lakini ilikuwa kimya kimya.
Sawa Mula, asante sana. Tukapime afya sasa.
Asante sana. Asante.